Si shwari kabisa.
Kinyonge sana.
Se kinyonge hii bundi ameingia nyumbani kwetu, tunaona tumepigwa tatu, tumekuja kupigwa tena.
Na mlifanya usafi mkafukuza wanyamapori hapa.
Kunazungumzia kule tulipigwa tatu, bundi aliingia, lakini huku leo kwa bahati mbaya kabundi kadogo kameingia, tumepigwa moja. Lakini namba moja ni namba witili na namba tatu ni namba witili. Ni dalili nzuri kwamba kwa sisi watabiri wa nyota, na leo ni Jumatano nafikiri. Kwa watabiri wa nyota hii ni dalili nzuri kwa Young African, kwa wanaume tutaenda kushinda, na sababu tumeanza uwanja, tumeanzisha game yetu leo na wakina mama. Wakina mama wanapokea kiasili. Kwa hiyo leo wamepokea goli moja, hiyo ni dalili nzuri kwamba sasa Yanga ni tajiri, kwa sababu leo tumepokea goli moja. Kwa bahati mbaya tungekuwa tuna uwezo wa kurudisha na kufunga goli lingine, basi pia ingekuwa ni bahati nzuri pia kwa mujibu wa utabiri wa nyota. Kwa hiyo hii kupata kufungwa goli moja kwa upande wa wanawake ni dalili nzuri ya kwamba sasa tunaenda kuanza kiwanja hiki ambacho ndio tutaanza kukichezea kama kiwanja chetu rasmi kwenye mechi za ligi, kwa maana ya ligi ya wanaume, na tutakuwa tunapata ushindi mara kwa mara. Hii ni dalili nzuri wanayanga, tusikate tamaa. Wanasema hapana, ni dalili nzuri.
Dalili mbaya.
Sisi watabiri wa nyota, unajua nyota inaenda kinyume nyume, kwamba tungeona tumeshinda leo tungekuwa na wasiwasi kwamba kuna uwezekano gemu inayokuja wanaume au gemu zinazokuja tungekuwa tunashindwa. Ila kwa sisi watabiri wa nyota vitu vingi unajua kinyota vinaenda kinyume. Kwa hiyo hii kwetu sisi watu wa nyota tunaenda kujipa imani, dalili nzuri. Lakini anasema kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Tumejipanga, tunaendelea kutafakari. Hata sheria nyingi huwa zinatungwa vitani au zinatungwa kwenye misiba. Kwa hiyo sasa hivi tumepigwa, tumeloa kwenye upande wa timu wa wanaume, tumepigwa mara mbili, tumepigwa pale nani na Tabora, watu wa asali asali wametupiga goli tatu. Bahati mbaya tuliumia sana.
Bahati mbaya.
Ni bahati mbaya tuliteleza tu goli tatu, bahati mbaya.
Goli tatu.
Lakini na wale wengine wenzetu wanalambalamba na walitupiga goli moja. Sasa hii ni msiba, lakini wanasema mara nyingi kwenye msiba ndio ndugu wanaungana. Kwa hiyo sisi ndugu wa kutoka Tabora, ndugu wa kutoka wapi nani, wale watu wote walioachiwa uganga uganga wote wamekuja sasa.
Kwa wananchi mpaka sasa hivi ni vilio vinaendelea.
Sasa hivi vikao vimeisha sasa hivi. Tuna uhakika kwamba vikao vimekwisha.
Vilio.
Vilio vimeisha. Sasa hivi tumemaliza matanga, sasa tunaenda kwenye ligi ya mabingwa nafikiri sasa hivi. Tunaenda kukutana na mabingwa wenzetu kwanza. Tukishamalizana na kukutana na mabingwa wenzetu, tutarudi kwenye mechi za ligi ambapo tutakuwa tunashinda kila mechi.